Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Pastor Yohana Msigala kutoka Mount Horeb International Christian Center, na tunaendelea na ujumbe unaosema kuzungumza na mlima, na leo ni kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema kwamba ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya bonde, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Mtazamaji wangu, kumbuka nilizungumza, narudia tena kwamba ukishaokoka umejaa Roho Mtakatifu, unayo mamlaka na uwezo wa kuzungumza na mlima, nao mlima utahama. Unajua mtazamaji wangu, tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Yule Mungu aliyetamka vitu vikatokea, yule Mungu mpaka leo bado ameweka nguvu ndani yetu ya kuweza kutamka na vitu vikaweza kutokea. Tunaposoma katika Biblia kitabu cha Yoshua sura ya 10, Joshua mtumishi wa Bwana aliyempokea kazi Musa baada ya Musa kufa, neno la Mungu linasema kwamba Joshua alikuwa na kazi moja tu ya kuwarithisha Israeli katika nchi ambayo Bwana alimwahidia Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na walipokuwa njiani walikabiliwa na upinzani mkubwa wa mataifa ya kipagani, mataifa ambayo yalikuwa yanaabudu miungu. Neno linasemaje? Neno linasema kwamba Joshua alikutana na taifa la Waamori. Waamori walikuwa ni hodari katika vita. Waamori walikuwa pia wanaabudu miungu, na katika vita vyao walitegemea nguvu za miungu. Biblia inasema kwamba Joshua akiwa katika mapambano, ningependa sana mtazamaji wangu uweze kuelewa siri ya ushindi wako, kwamba siri ya ushindi wako ipo katika kinywa chako mwenyewe, na ndio maana imeandikwa katika kitabu cha Mithali ile sura ya 18 na ule mstari wa 21 kwamba katika kinywa chako ipo nguvu ya mauti na ipo nguvu ya uzima. Kwa hiyo kile unachokitamka kinachotoka ndani ya moyo wako kina matokeo kwa maisha yako, ama kina matokeo kwa kile unachokitamkia. Joshua baada ya kupigana vita sana na wale maadui wa Amori, Biblia inasema wazi kwamba jua likawa linataka kuzama. Oh, Joshua akasimama akaliambia jua. Mtazamaji wangu, kumbuka Joshua kuomba. Joshua alizungumza na jua. Alipozungumza na jua akasema, wewe jua simama, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ni nini ambacho mtazamaji wangu ningependa uweze kuelewa kwamba ndani yako, kwa kuwa Kristo anaishi ndani yako na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ipo nguvu ya kutamka neno na vitu vikatokea. Na hiyo ndio siri ambayo Bwana ameiweka ndani yako. Wakati mwingine mtazamaji, unaweza usijielewa namna ulivyo, unaweza usielewe mamlaka iliyopo kwenye kinywa chako, mamlaka iliyopo kwenye kuzungumza, lakini ni maombi yangu kwamba unapoendelea kufuatilia ujumbe huu, Roho Mtakatifu afanye kitu kwako. Wewe ni kinywa cha Mungu pia. Chochote unachotamka, ili mradi umejazwa Roho Mtakatifu, ili mradi Yesu yuko ndani yako, unachokitamka kina matokeo. Na ndio maana tuna Wakristo walio wengi wanatamka mambo mabaya katika maisha yao, halafu wakitamka yanatokea, yakitokea wanaingia kuomba kana kwamba ni shetani, kumbe ni wao wenyewe. Nataka nikwambie rafiki yangu, usipokitumia kinywa chako sawasawa, unaweza ukawa mchawi wa maisha yako, unaweza ukawa adui wa maisha yako. Kinywa chako kimeumbwa kwa mfano wa Mungu na Bwana amewekeza nguvu iko ndani yako. Unapotamka, ile nguvu ya Mungu inalisukuma lile neno, linakwenda kuleta matokeo kwa kile ulichokusudia. Na ndio maana hutakiwi kuwa na maneno yasiyokuwa na maana. Unatakiwa kuwa na maneno ambayo yamepangika na yana neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Biblia inasemaje? Neno linasema kwamba Joshua akaliambia jua, akaliambia jua. Kumbuka mtazamaji, tangu jua limeumbwa limekaa kwa mwendo ule ule ambao Bwana aliliweka. Lakini Joshua, mtu mwenye imani anayejua siri ya kutumia kinywa chake, Akaliambia jua, jua nalo likasikia. Mtazamaji wangu, unaweza kuona kama ni ajabu kidogo, lakini nataka nikuthibitishie juu ya kila tatizo katika maisha yako. Kila tatizo kuna roho iko nyuma yake. Kila tatizo ulilo nalo ipo roho iko nyuma yake, na ile roho ina masikio ya kuweza kusikia. Kwa hiyo ukitamka neno, ile roho itasikia na lile tatizo litahama. Neno linasema kwamba Joshua akaliambia jua, akasema, wewe jua simama kimya. Jua likasikia. Na akauambia mwezi, akasema, wewe mwezi simama kimya. Nataka nikwambie mtazamaji, ndani yako ipo nguvu ya kusimamisha matatizo, ipo nguvu ya kusimamisha milima, ipo nguvu ya kusimamisha shida katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako anaishi Mungu, ndani yako ipo nguvu ya Mungu. Kumbuka, hiyo nguvu huipokei tu kienyeji. Hiyo nguvu inakuja unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu. Oh, mtazamaji wangu, ni maombi yangu kwa jina la Yesu kwamba Bwana akupe neema hiyo. Sasa utaanzaje? Ukishampokea Yesu, umejaa Roho Mtakatifu, uwe na imani kwamba kile alichokisema Bwana unapotamka sawasawa na neno, kuna vitu vinatokea. Na ndio maana Yesu akasemaje? Akasema kwamba lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Anayefunga ni nani? Ni mtu ambaye anatembea na Yesu, ni mtu ambaye amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, mtazamaji wangu, ni maombi yangu kwa jina la Yesu kwamba Bwana akupe neema sasa uanze kufunga vitu viweze kufungika. Si kila kitu unatakiwa kuombewa tu, si kila kitu unatakiwa kumtafuta nabii ama mchungaji yuko wapi. Na ndio maana tunaona watu leo wamepoteza mwelekeo, wamemfanya Yesu kama mganga wa kienyeji. Watu wanasaka miujiza kutoka mji mmoja mpaka mji mwingine, kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine. Tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwenye ufahamu. Na ndio maana imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo pokea maarifa haya kwa jina la Yesu, uelewe ndani yako, madamu Yesu yupo aliye sababu ya uumbaji wa kila kitu, huyo Yesu atalifanya neno lako unalotamka dhidi ya matatizo, hilo neno litakuwa na nguvu, hilo neno litaleta matokeo. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Yesu anasema kwamba lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kuna connection kati ya maisha yako na mbingu. Ili mradi umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, kuna muunganiko kati ya wewe na mbingu. Unapotamka neno dhidi ya maonezi ya adui, dhidi ya shida ulionayo, mbingu zinaitika. Mbingu zikiitika, lazima matokeo yaweze kuonekana, lazima majibu yaweze kuonekana. Sikiliza mtazamaji wangu, elewa kwamba ndani yako ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu. Na ndio maana kuna vitu vingine hata mbingu zinatushangaa. Kuna wakati ilibidi utamke vitu viweze kutokea, halafu unafika mahali unalia lia, unapoteza gharama, utamtafuta nabii na mtume na mchungaji. Sikiliza nikwambie, yule Yesu anayekaa ndani yangu mimi kama mchungaji, huyo Yesu anakaa ndani yako. Yule Yesu anayekaa ndani ya nabii anakaa ndani yako. Ile mamlaka iliyoko ndani yangu ndani yako pia ipo. Ni swala la ufahamu, swala la maarifa, kuweza kuelewa kwamba Yesu aliyeko ndani yako anafanya kitu gani. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, mtazamaji wangu, kwamba Bwana afungue macho yako ya ndani uweze kuelewa utajiri, mamlaka na nguvu iliyoko ndani yako, kwamba yule Yesu asiyekuwa na upendeleo ana uwezo mkubwa wa kutenda kazi isiyokuwa ya kawaida katika maisha yako. Kumbuka mtazamaji wangu, nimekwambia kwenye kinywa chako ipo nguvu. Unaposoma kitabu cha Mithali ile sura ya 6 na ule mstari wa 2, kitabu cha Mithali kinasemaje? Kinasema kwamba umewekewa mtego kwenye kinywa chako. Kila neno unalotamka ule mtego unanasa, na ndio maana unatakiwa kuwa mwangalifu sana unapoyatamka maneno. Hakikisha hayo maneno hayaleti madhara katika maisha yako. Kumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego. Unaposoma Biblia yako kile kitabu cha Danieli ile sura ya 3, neno linasemaje? Linasema Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa Babeli, Chini ya mfalme Nebukadreza. Nebukadreza aliwaamuru watu wote waabudu sanamu ya dhahabu, sanamu isiyoweza kuokoa, sanamu isiyoweza kuponya. Biblia inasemaje? Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa. Walipokataa, taarifa ikafika kwa mfalme Nebukadreza. Nebukadreza kawaita akiwa amekasirika. Oh, mtazamaji wangu, kumbuka Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa watatu, jeshi kubwa la watu wa Babeli, wakiwepo mawaziri, wakiwepo madiwani, wakiwepo maamiri, wote walianguka kwa sababu hawakumjua Mungu mwenye mamlaka awezaye kufanya mambo ya ajabu. Hawa vijana watatu wakasimama, wakakataa, wakasema sisi hatuko tayari kusujudu mbele ya sanamu iliyo kazi ya mikono ya wanadamu. Nebukadreza akasema neno moja, akasema enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, ni nani atakayewaokoa na mkono wangu? Wakamwambia jambo, wakasema kwamba sisi Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo mkubwa wa kutuokoa na mkono wako. Kumbuka walitamka neno kabla madhara hawajayapata. Kesho yake wanatumbukizwa kwenye tanuru la moto. Yale maneno waliotamka yalileta majibu, yalileta uzima, yalileta usalama na kuokolewa kwao katika maisha yao. Nini ambacho mtazamaji ningependa ujifunze? Elewa ndani yako ipo nguvu, ipo nguvu ya kutamka. Unapotamka neno kuna vitu vinatokea. Unapotamka neno kuna majibu yanatokea. Bwana kupe neema kwa jina la Yesu. Anza kutamka. Kama hujaokoka, okoka leo, na kama umeokoka hujajazwa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili uwe na mamlaka ya kutamka na vitu vikatokea. Huyo ndiye Mungu Bwana tunayemtumikia. Yeye ana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye hukubaliwa na yeye. Mtazamaji wangu, Bwana kubariki sana na Bwana kupe neema. Kumbuka ulikuwa nami Pastor Yohana Msigala kutoka Mount Horeb International Christian Center, kanisa ambalo lipo Veta area. Kifika Mbeya mjini, kifika pale Mwanjelwa, uliza bajaji za kwenda machinjioni Veta. Kifika pale machinjioni, mkono wako kushoto utakuta barabara imepandisha na kuna bango la kanisa pale. Namba zangu za simu ziko pale, lakini pia namba zangu za simu utaziona kwenye skrini yako. Bwana kubariki na Bwana kupe neema. Hebu fanya mazoezi, tamka ili uweze kuona majibu yatokayo kwa Bwana. Neema ya Kristo Yesu ikufunike kwa jina la Yesu. Amen.